Viongozi wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Chumbuni wamesema mshikamano wa pamoja baina yao viongozi wa jimbo kimipaka na jamii kwa ujumla unahitajika ili kufanikisha maendeleo ndani ya jimbo hilo. Wamesema hayo mara baada ya zoezi la kugawa sadaka ya vyakula kwa viongozi wa CCM kuanzia ngazi ya mashina hadi jimbo iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza kupitia taasisi yake ya Pondeza Foundation.
Alichokitoa mheshimiwa mbunge ni kitu kizuri cha faraja, kwa sababu si mara yake ya kwanza tangu alipochaguliwa kuwa mbunge. Kila mwaka unapofika anatupa riziki hii. Tunaona faraja kubwa sana kwake yeye kutuwafaraji wananchi wake. Wito wangu wananchi, tushirikiane na wabunge na mwakilishi kama anavyotushirikisha sisi katika mambo yao, na sisi tukubaliane, tushirikiane, tuendeleze mambo anayofanya.
Ni kumshukuru tu kusema kweli kwa jitihada aliyoifanya yeye mwenyewe kwa nguvu zake kufika kwa wananchi kama hawa kuwasadakia sadaka kama hiyo, ni apongezwe tu. Kwa upande wangu nampongeza sana sana, na imani hiyo kwa Mungu akimjalia, kila kwenye jamii anahisi kutoa msaada, aendelee kutoa msaada wake kubwa zaidi.
Kwanza mbunge wetu wa Chumbuni hana ubaguzi. Anapotoa sadaka anasema msinibagulie watu wa chama, wote ni wananchi wangu wa jimbo la Chumbuni. Hilo linanifurahisha. Na anapotoa sadaka anatoa sadaka ya mayatima, sadaka ya wanyonge, sadaka ya viongozi. Kwa hiyo inatufurahisha tukiona vile katokezea mji ya Kiislamu kafanya sadaka ile, lazima na sisi tumshukuru. Hatuna la kumlipa sisi isipokuwa atamlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Mimi nasema asante. Napenda watu wa Chumbuni, wazo langu notoa na maonyo yangu, tuwe wamoja, tusisikilize majungu, tusikilizane kuanzia Ramadhani mpaka siku zote, tufanye mambo yetu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atatuletea kheri na baraka. Hilo ndio ninalosema mimi katika jimbo letu.
Kwanza nashukuru sadaka hii kwa wote wana kidogo, lakini nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza. La pili, kwa familia yangu mimi itatukizi sana. Naambia wananchi wenzangu wasiwe nyuma katika kuleta maendeleo yani kutangaza maendeleo ya viongozi wetu wa jimbo, ikiwemo mwakilishi pamoja na mbunge na viongozi mbalimbali wa CCM.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo Ussi Salim Pondeza amesema kikawaida hufikia watu 1500 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku akisema kuwa kwa mwaka huu idadi hiyo itaongezeka kutokana na kuongezeka kwa kundi la wajane.
Mara kikawaida huwa programu hii yote inakuwa ni watu 1500. Lakini kwa sasa kwa sababu tumeingiza, mwaka jana nilitoa ahadi nafikiri kama mnakuwa mashuhuda, tumeingiza na wajane. We don't know, tunafanya research wajane watakuwa wangapi, then tuta add pale. Ipo programu yao ya wajane, kwa sababu hizi program tunazifanya kwa nini, lakini programu ya wajane ipo na wale watu wazima ambao wenye hali ngumu, like kama watu wa TASAF wanasema kaya maskini, si ndio? Sasa wale wapo watu na yatima, lakini programu yangu iliyokuwepo kwenye wajane, wajane mimi nawaita kwa mujibu wa dini, wajane ni wale ambao wamefiwa na waume, sio walioachwa. Maana ukileta walioachwa watajaa wote, lakini mimi waliofiwa ndio wajane kwa mujibu wa dini. Kwa hivyo hawa kuna siku yao nao inafuata inshallah. Vitu ambavyo tumewapa, tuna uhakika kwa mtu na familia yake ambayo sio familia kubwa, basi wanao uwezo wa kula sio chini ya siku 5 na kuendelea. Kwenye bahasha kuna pesa, sitaki niseme ngapi, vibua tu na saladini wanao uwezo wa kununua kwa siku ambazo hizo nimezitaja, lakini siwezi kusema wana pesa ni kiasi gani, lakini kwenye bahasha kuna pesa. Unajua Ramadhani utapata tende na unga wa ngano na tambi na sukari, utafanya kaimati, lakini muhogo uwepo na lazima uwe muhogo, bila samaki hauliki.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza hutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makundi ya watu mbalimbali ili kuona kwamba watu hao wanapata mahitaji ya msingi ndani ya mfungo huo. Kutoka hapa jimbo la Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.